Ni masikitiko kupata taarifa hizi zenye zimetupata, lakini tufanyeje? Na yote ya Mungu, maana iliandikwa kwa kila mtu mwenye hapa duniani basi atapitia mauti. Sisi wana Hamarttan TV tumefikiwa na taarifa kuwa Ali B ashatuacha, na tukafanya uchunguzi, tukakutana na ndugu yake mdogo ambaye ametuelezea kwamba Ali B alikuwa katika pilikapilika zake za kutafuta maisha, na baada ya hizo pilikapilika time ya kurudi nyumbani basi ikawa ishafika. Alipofika kutoka kwenye alikuwa ametoka, akakutana na ndugu yake, akamuuliza ndugu yake mdogo akamuuliza, kaka, mbona nakuona uko katika hali tofauti? Ali B akamjibu, ya nini? Na kuona unatiririka sana jasho ambayo si hali ya kawaida. Ali B ambaye saizi mwenda zake akamwambia kuwa mimi niko sawa kaka, hakuna shida yoyote. Akamwambia kwa saizi, kakake mdogo akamwambia kwa saizi mimi hapa niko na 1000, lakini acha nikununulie basi machungwa mawili pale huku ukule ujipumzishe. Ali B akasema sawa. Alipokula yale machungwa akaenda zake mahali kwa kupumzika, lakini ndugu yake mdogo akawa katika hali nyingine ya wasiwasi sana, ambapo alipotoka baada ya muda kidogo tu akaenda zake, akaenda akamwangalia. Alipofika kwa kitanda pale akamuona katika hali nyingine ya kutirika jasho sana. Akamuuliza, kaka, nini inaendelea? Hebu nakuomba tuende hata kama ni hospitali basi ukaangaliwe nini inaendelea, maana hii si hali ya kawaida. Katika yale mazungumzo wakaelewana kuwa tuende hospitali. Wakatoka wakachukua usafiri wakaenda hadi hospitali ndogo tu yenye ilikuwa karibu na. Walipofika pale, alipopimwa akaonekana kuwa Ali B temperature yake iko chini sana. Yule daktari wa ile hospitali akamwambia kuwa kwa sahihi naona itakuwa bora zaidi kumpeleka hospitali kubwa, ambao wakamchukua kutoka hiyo hospitali hiyo ndogo mpaka hospitali kubwa ambayo ilikuwa ni Makadara pale General. Cha maajabu ni kuwa walipofika njiani wakashtukizia Ali B katika hali ya kupapatika, ni kama ambaye anakata roho. Alipoenda hospitali akapimwa, wakaambiwa basi huyu temperature yake iko chini, lakini yeye mwenyewe akiulizwa akasema ako sawa, ako sawa. Akapewa matibabu vizuri, akamalizwa matibabu, wakatoka kaenda nyumbani. Walipofika kwa nyumba sasa, walipofika nyumbani pale, anamsikia tu Ali B ashaanza kuongea la ilaha illa la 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 sura. Sasa wakashtuka, ndugu yake akaenda tena ndani, wakachukua tena usafiri haraka haraka, maana Ali B katika hali ya kukata roho tena. Wakachukua usafiri wakaenda naye mpaka pale Makadara. Majabu ni kuwa walipofika tu kwa mlango tu hospitali, Ali B akawa tayari ashakata roho. Sasa wakaenda mpaka ndani hospitali, lakini tayari yeye ashakata roho, hakuna budi. Sasa ni ile tu sasa tu watu wanasikitika, watu wanaanza kulia. Kusema kweli kifo chake kimekuwa cha kutatanisha sana, lakini hatujajua nini hasa kiini chake. Sasa tu ni watu wanajiuliza nini imetokea nini, na kwenye alikuwa pengine alikula nini nini, vitu kama hivyo. Lakini kusema kweli kwa sasa hizi bado hatujapata taarifa kamili, na tukipata taarifa kamili tutarudia tuelezee zaidi nini kilitokea mpaka katika hiyo hali. Asanteni.